Tukio hilo limetokea nyumbani kwa mwanamke huyo ambaye alikuwa na mtoto wake mdogo, ambapo hakuweza kumtambua mwanaume aliyemkata na panga.
Kwa ndani tu nilikaa, nikatingwa tochi, nikaanza kupigwa mapanga. Ilikuwa ni saa 2. Nikapigwa yowe, sasa watu wakaja. Mimi nilikuwa nakaa na katoto kangu kadogo. Sasa kalikimbia kwenda kwenye ujirani, kwenda kuwaambia. Kalikuwa kanalia sana, kanapiga yowe. Wajirani wakaja sasa, wakija kunisaidia.
Sasa tukio hili nikauliza mimi nilikuwa limakuwa kuwaje, kamkuta aliyokatwa mapanga nimemkutia kwenye hospitalini huku.
Jamii inashauriwa kuhakikisha kabla ya kukaribisha mgeni, taarifa zake zifike kwenye uongozi wa kijiji, huku serikali ikiombwa kutoa ulinzi ikiwa ni sambamba na kumhamisha makazi mwanamke huyo mara baada ya kutoka hospitalini.
Matukio hayo ni mabaya, ila wananchi sasa hivi nimewaambia wakae step ya kuangalia mgeni atakayekuja atoe taarifa.
Kwa kweli yule mama kwanza makusudio ilikuwa ni kuua, ila Mungu amesaidia yule mama amepona. Nakemea sana ile tukio lililofanyika kwenye kata yangu, sikufurahishwa. Mimi ni mama na aliyekatwa ni mama, na yule mama ni nguvu kazi ya wanawake wenzangu. Yule mama alikuwa anaisaidia familia yake, alikuwa akilima, analea watoto, anapikia watoto, anaangalia wajukuu. Lakini kwa hali iliyompata mama kwa kweli inasikitisha, sisi wanawake imetusikitisha sana. Niombe tu serikali, yule mama hata kama atapona impeleke kamuhifadhi sehemu nyingine. Maana yake wale watu waliondoka na simu yake, walipokuwa wakipigiwa walikuwa wanasema kwamba bado tunarudi, bado tunarudi kwenye kipolo chetu. Kama kuna sehemu ya kumuhifadhi, msaidie yule mama kamuhifadhi sehemu ili mradi ya kumsaidia.
Tayari mwanamke huyo amefikishwa hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu.
Tunakiri tulipokea majeruhi, alikuwa na majeraha mbalimbali mkononi na kichwani na alipatiwa matibabu na hali yake kwa sasa hivi anaendelea vizuri, yuko wodini bado anaendelea na tiba.
Tukiwa kwenye wiki 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, bado kuna jamii ambayo inaendekeza ukatili wa kijinsia, ambapo inatupasa jamii kushikamana kwa pamoja kupaza sauti kutokomeza vitendo hivi. Kutoka hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi, Anita Balingilaki, EATV.